Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Bado tuko katika jaula katika siku hii ya leo takatifu, siku ya yaumu Arafa. Tumezungumza mengi tulipokuwa tukikutana na vijana na kina mama waliotangulia, wakati tulipokuwa tukiwapa au tukiwatangulizia hii misaada. Kwa kipindi kirefu tulikuwa tukilalamika, tulikuwa tukilia kwa sababu ya hali ya vijana wetu walivyokosa usalama na walivyowakosesha watu usalama. Ilikuwa imefika daraja mpaka tuktuk zilikuwa haziwezi kuingia katika eneo letu hili la Kibokoni, lakini alhamdulillah hivi sasa twaona mwelekeo mzuri, na sisi tunaamini ya kwamba moja katika sababu ambayo kwamba imewafanya vijana wetu wawe katika mwelekeo, wawe katika nidhamu, ni ile kuwa sisi tumekuwa karibu na wao, tukawa tunawasaidia kimaneno na kivitendo, kimaneno na kimsaada. Kwa hivyo twawaomba ndugu zangu Waislamu, tumuombe zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuweze kuwa karibu zaidi na vijana wetu, tuwasaidie kihali na mali ili waweze kuwa katika nidhamu ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya sisi kuwa katika amani. Umoja katika matarajio makubwa ya AQ ni kuwa wataka vijana wetu wawe na amani, kina mama wetu wawe na amani, mitaa yetu iwe na amani, na kila kitu kiende shwari bila kuvutana. Kwa hivyo bila kupoteza wakati nitamwatia Brother Abdul Qadir, yeye ni brother bwana. Brother Abdul Qadir amtangulizie amana mwana kijana wetu, mwanafunzi wetu, ili ziweze kumsaidia katika mambo ya biashara zake, na biashara yake kubwa ni biashara ya tuktuk, na tuktuk kama mnavyoona hivi sasa imelala ile. Kwa hivyo tumesema afadhali tumpatie kitu kidogo aweze kupata spare ambayo kwamba itaweza kusuluhisha tuktuk yake na aweze kuendelea na biashara yake ya tuktuk, aweze kuangalia familia yake. Hivi mnavyomuona hapa ni kijana mdogo, lakini ana majukumu makubwa, ana familia ya mongojea hivi sasa.
Sheikh Jamil, hii ni tabaruk 10,000 zimetoka kwa wafadhili.
Shukran jazila kwa ustadh na waliojitolea kwa msaada huu ulionifikia hapa. Langu nataka kusema la in shakartum
la azidannakum.
Pia nawapa shukrani sana sana, na vijana pia nataka kuambia chochote unachokipata jiendeleze kwa mradi wako, tuenushe biashara ili tuonekane kesho tumfanya nini. Shukran jazila.